Poa. Kama bahati vile.
Mzima. Eh?
Ndio maana kalo kangu ananiambia pita huku, pita huku.
Ah.
Kumbe nitakukuta.
Ah, mi bwana jirani napendaga kukaa huku kidogo, kuna kuaga na hewa fulani na utulivu, unajua?
Na mimi hapa ndo kwanza nipumzike.
Na
Maana nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Yaani kama Mungu tu nimekukuta hapa.
kweli utapaweza huku huku, mi nakaaga mwenyewe tu.
Hivi jirani, nikuulize kitu.
Mm. Uliza, uliza, uliza.
Hivi mfano unakuwa na jirani yako.
Mm. Mm.
Alafu jirani yako ukimwangalia hana mambo mengi, yaani sio mtu wa kuleta wanawake, sio mtu wa wanawake, umeona?
Mm.
Yaani muda wote unakuta yupo yeye mwenyewe tu labda na rafiki zake wa kiume.
Mm. Mm.
Sasa ikatokea jirani mwenzie kumpenda.
Mm.
Umenielewa? Kwani hapo kuna ubaya eti?
Mm. Yaani kuna jirani afu ikatokea jirani mwenzie kampenda.
Akampenda ni wapenzi.
Ah. Ah, hapo ubaya sidhani kama upo, inategemea tu na huyo jirani mwenyewe jinsi alivyo, maana si unajua tu mapenzi jinsi alivyo.
Mapenzi aga yanagonga hadi popote.
Ah, yeye ndo maana anakuambiaga bwana, mapenzi upofu. Yaani mtu usishangae imetokea tu kapenda gogo, umeona bwana, kapenda boga bila ua. Yaani hiyo inakuaga inakuja tu automatic, ndo maana wazungu.
Kwa hiyo huyo jirani akaenda akamwambia ukweli, si anaweza akakubali, anakubali kabisa. Sababu anakuwa hana mwanamke na yeye.
Ah, nikatokea huyo jirani mwingine kaenda kamwambia ukweli huyo.
Kwamba mimi nakupenda.
Ah.
Nataka tuwe wapenzi.
Ah. Ah, hiyo sasa, hiyo si ndo maana nimekwambia hiyo yeye mwenyewe sasa aangalie kama anaweza kwenda kweli kumwambia, anamwambia tu, kwa sababu si vitu vya kuambiana tu hivi. Anamwambia na mtu kama mtu yupo mwenyewe, kwa nini sasa asiwe na mwanamke? Anamwambia tu, anakuwa naye, yaani ni kitendo cha mtu kufunguka hivi. Ah, ila bwana mafua ananitesa bwana. Ah, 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 ah.
Na mfano ndo kaisha fungua akamwambia.
Mm. Yaani umesikia? Kaya mafua nilokuwa nayo mpaka nahisi sometime anaweza kama mafua ya ndege. Ndio maana mimi napendaga kuja kujitenga hivi. Yaani hata hivi ninavyokaa na wewe jirani naona kama nitakuambukiza mafua.
Haina shida tu. Haina shida.
Ah, wewe unijui mafua yangu yanakuwaga makali. Haya. Ah, mwenzio wewe. Ah. Umeona hiyo?
We jirani, mimi naongea hata unielewi.
Mm. Hamna nka najikinga kidogo na mafua.
Jirani
Mm. Mm. Wewe ulikuwa unasema kwamba huyu jirani mmoja Huyu jirani mmoja si ndo anampenda jirani mwenzie,
ndio anampenda, yani anampenda namuelewa.
ambao jirani mwingine ni jinsia gani sasa?
Yaani huyu jirani ya kike anampenda jirani ya kiume.
Ah, wa kike anampenda wa kiume. Anasema hiyo inakuwaga ngumu hiyo.
Ngumu kivipi tena? Tumesema life.
Ngumu. Hmm? Ah, yani kusema anamwambia hivi, anamwambia hivi. Hiyo inakuwaga ngumu hiyo.
Sasa ndo kama hivi ujumbe unakuwa umeshafika.
Wachache, yani wachache wanawezaga eti kujitoa hivi kimasomaso akaenda akamwambia hivi mtu. Wachache mno. Na wengi wanakuwa sio waelewa. Ila kama kweli unasema unaenda unamwambia mtu, unamwambia tu.
Jirani, ulisoma shule gani?
Mm. Ah, shule ilikuwa wapi? Nakumbuka ile ilikuwa Dodoma.
Yaani za hizi za English medium au hizi St. Kayumba?
Ah, Kayumba, wewe unamaanisha yale mabasi ya njano ile, zile shule za kwenda na mabasi ya njano? Mm. Hii Kayumba hii.
Basi ndo maana.
Mm. Kwa hiyo sasa umesikia? Jirani? Eh? Ah, jirani wewe. Mimi naambia nina mafua. Mafua yangu akisema chachamaa hivi. Mm.
Jirani,
Mm. Karibu. Mimi kwambia mafua lazima ukimbie. We.
mimi sijakimbia hicho.
Eh.
Mimi jirani bwana, mimi nakupenda.
Naam?
Nakupenda.
Ah.
Maana hapa nimeongea hata unielewi, mimi nakupenda.
Ah.
Ile jinsia ya kike ndo mimi, ile ya kiume ndo wewe.
Ah. Mm. Yeah. Mm.
Ni jambo jema. Kwa sababu gani ujue? Kwanza mnavyokuwa majirani. Kwa sababu wewe huwezi jua background yako na mimi huwezi jua background yangu. Kwa mpaka tuwe watu wamoja ndo mimi naweza nikajua historia wewe ulipokuwa, uliposoma. Umeona kama swali uloniuliza hapa? Sijui wapi, sijui wapi, ni kitu ambayo inakuwa inapendeza. Yaani mimi mwenyewe
Sasa jirani, masuala ya kujua mimi nilipokuwa, kwani hapa nataka natafuta nini kazi au?
Yaani namaanishaje? Namaanishaje? Ukaribu hivi unasaidia. Yaani umeona kama wewe unavyosema.
Ndo kama hivi.
Umeona kama wewe unavyonipenda mimi ni sawa. Ni sawa kabisa na mimi hilo swala nimelikubali kwa
Oh, umenikubalia.
sababu gani unajua? Huwezi ukasema eti wewe jirani afu mimi nipo hapa wewe upo hapa tuchukiane. Ni kitu ambacho hakiwezi kumata kwa sababu majirani siku zote.
Yaani nakupenda, sio kwamba tusijui tu, yani ule upendo wa kibinadamu a. Nataka mimi na wewe tuwe wapenzi, yani tunakisi, tunalala pamoja na kupikia na kufulia, yani tuwe mke na mume ambaye hatujafunga ndoa. Sijui unanielewa?
Tuwe mke na mume ambaye hatujafunga ndoa.
Eh.
Sasa mke na mume afu hawajafunga ndoa. Hiyo inakuwa hiyo sasa hapo ndo inakujaga ugumu hapo. Hapo ndo inakujaga ugumu.
Basi uwe danga langu.
Au nifanye kama danga.
Eh, maana kuwa mke na mume ambaye hatujafunga ndoa hutaki. Basi uwe danga langu.
Haya. Mimi nitafanyaje tu kwa sababu hivi vitu ambavyo unavitolea wewe kama ulivyosema mwanzo, mfano kimfano mfano hivi haina shida.
Jirani, hivi unajua mimi namaanisha, sipo kwenye mfano, namaanisha.
Yaani upo serious ile
Yaani niko serious, nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
mimi. Jirani bwana. Yaani wewe jirani wewe, yaani wewe tatizo lako wewe. Unaweza mtu ukaja hivi ukaongea hivi. Kwanza siku zote nilivyokuwaga na kuona hivi mimi nikajuaga mdada fulani hivi kauzu. Yaani sikutegemea kama utakuwa romantic kiasi hichi. Yaani utakuja utamwambia mtu hisia zako, ukajielezea hapa na pale.
Moyo, umesema moyo haujifichi ukipenda sehemu.
Kweli.
Na mapenzi hayana ugaidi.
Wewe kwa wewe mimi unanipenda kabisa.
Ndiyo, mimi nakupenda, nakupenda seriously kwa ajili yako. Moyo wangu nikikuwa tu moyo wangu hui hui.
We jirani wewe. Wewe sije ukaeti umekaa hapo unaniambia tu mimi unaniambia tu ili mradi.
Nifanye nini ili uamini kama nakupenda?
Mimi nataka useme ukweli, yani kwamba ukweli.
Mimi ukweli, haki ya Mungu nakupenda.
So mfano.
Sio mfano, huo ni ukweli kabisa, ukweli nakupenda.
Yaani wewe umejizatiti kuwa na mimi
Kwa yani mimi nishaingia vitani.
maisha yako yote. Kabisa?
Ndio.
Ukasema kabisa mimi D naenda kuwa na J.
Auone sema jina yetu D J J D.
J D DJ au JD Commando. Jirani bwana, jirani.
Kwa jirani sasa vipi umekubali? Maana mpaka sasa hivi bado hujafunguka.
Yaani kufunguka vipi tena?
Yaani kwamba umekubali tuingie kwenye mahusiano.
Yaani Amina wewe.
Yaani hapa ningekuwa naongea hata na kipofu angenielewa.
Hivi kumbe wewe upo serious muda wote? Jirani wewe kabisa. Yaani kabisa uje kabisa unipende mimi. Mimi mwenzio sijielewi mwenzio. Sijielewi kabisa. Jinsi nilivyo mwenzio sijielewi. Ananiachaga hivi hivi. Jirani uje unipende mimi, umekosea njia kweli.